Wakati. Mungu hutaka kuwe na wakati wa kuamshana. Watu wanaamshana. Na ikiwa wewe hakuna rafiki wa kukuamsha, ujue hata mbingu haiwezi kukuamsha. Kwa sababu mbingu inataka kutuma mtu fulani, kutuma dada fulani, kutuma ndugu fulani ili tuamshane. Watu wanaamshana wakati gani? Katika kitabu cha mtu huyu anaitwa Yona. Nikisema Yona watu wanajua sana. Yona alikuwa mtu wa Mungu, na sio kusema ukiwa watu wa Mungu utoki katika mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine unateresa. Mtu wa Mungu huteresa, na mtu wa Mungu hupotea, na mtu wa Mungu anaweza kuwa amepotea. Katika kitabu hiki cha Yona unaona neno la Bwana lilimujia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi mji mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Mungu akihurumia mji kama huu, au hurumie wakati ambapo unaona wahubiri hawako, watu hawana mzigo wa kuhubiri, watu hawana mzigo wa kuamshana. Unaniamsha au unahubiria mwenye dhambi, au unaona mwenye dhambi haamshwi na hazungumziwi. Biblia inasema neno likamzungumzia Yona, akamwambia ya kwamba aamke aende Ninawi, mji ule mkubwa, na si aende anyamaze, ni aende apige kelele. Wewe mwanaume usimcheke Yona, kwa sababu hata wewe umeambiwa uamuke, uenende ukahubiri Injili, ueleze watu uovu wao umefika mbele ya Bwana, na Bwana anauona, anataka mtu ambaye atawaeleza, mtu ambaye atawahubiria. Na ndiposa niliwaambia ndugu zangu na dada zangu, tumetumwa. Bwana anataka tuamuke, Bwana anataka tueleze, Bwana anataka tueleze jamii zetu ya kwamba uovu wao, dhambi zao, makosa yao ni mengi. Yona aliondoka, lakini hakuenda Ninawi. Aliondoka. Hata wewe umeondoka, kwa sababu kesho utaondoka. Wapendwa wengi wataondoka, wanajua shughuli zao, wanaheshimu. Inasemekana Tarshishi ulikuwa mji ambao walikuwa wakiuza vitu vyote. Tarshishi ulikuwa mji wa biashara wa vitu vingi. Kwa hivyo wakati ambapo Yona anatumwa, anakumbuka kule ambako atakwenda. Ni kama wakati ambapo tunawahubiria, tunawaambia msikie neno. Mwingine ako kwa simu akiangalia Tarshishi yake, mwingine ako kwa maneno mengine, wengine wanatoka katika kanisa wanatuacha, hawajali. Yona hakujali. Yona hakujali. Kuna watu ambao hawajali. Useme nini? Utokwe na jasho aina gani? Ulie kilio gani? Utoe sauti gani? Kwa ndugu wetu kuna watu ambao hawajali. Yona hakujali. Kwa hivyo akaamua kwenda Tarshishi. Biblia inasema vizuri ya kwamba mstari wa 3, lakini Yona akaondoka akimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana.
Akateremuka hata Yafa, akaona merikebu iliyo kwenda Tarshishi, basi akatoa nauli, akapanda merikebu, akaenda pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Kuna watu werevu sana, mipango yake anapangaga Jumapili, safari zake anapanga wakati wa Easter, wakati ambapo Mungu anataka watu wakutane. Ni mtu mjanja, kalenda yake au wakati ambapo tunapewa program ni ya kumtenganisha na mapenzi ya Bwana. Anatafuta safari zake. Oh, siku hiyo sitapatikana, siku hiyo tutakuwa, siku hiyo Yona alitafuta, lengo kubwa ni ajiepushe uso wa Bwana, aondokee mapenzi ya Bwana, asitende yale Bwana. Kuna watu Jumapili hako, hiyo ingine hako, wakati wa kiungano ya Isa ako kwa shughuli zake, anakwenda kuangalia biashara zake na nyumba zake na mapambo yake na watu wao ambao si wake ni wa Mungu. Anajifanya. Lengo kubwa ni kujiepusha asikutane na Bwana, asikutane na watu wa Bwana, asikutane na kanisa. Ndio unaona watu wanaandika Jumapili hii, Jumapili hii. Na ndugu zangu na dada zangu, wengine tunakuja mbele ya Bwana kama miili ni midhaifu, kwa sababu ni Bwana huyo anayeweza kukukumbuka akakuponya na akafanya mambo ya maajabu. Yona alifikiri amefaidika. Yona alifikiri atakwenda kununua biashara na dhahabu na vitu ambavyo katika mji ule, mji wa biashara. Lakini Biblia inasema ya kwamba alipoingia katika meli, akawa ameingia, shida zikaanza. Ndugu yangu na dada wangu, kuna watu wanaweza kukuta, kumbe wametorokea uso wa Bwana, wametorokea mapenzi ya Bwana, na ni rafiki yako au ni mama yako, baba yako, ndugu yako, mjomba yako, watu wenu. Kuna wakati mwingine, ndugu yangu na dada wangu, wakati ambapo unapewa utaratibu wa mwaka, kuna wakati umewekwa watakatifu wakutane, watakatifu waombe pamoja, na wewe unapanga, unapangiwa, hapa ndipo panapostahili. Oh, nitakwenda Mombasa, nitakwenda kule kwingine, nitakwenda sherehe. Umejiepusha, unajiepusha na siku ya Bwana. Unafikiri kule umekwenda, unakwenda kupata amani, unakwenda kupata sawa sawa. Miri ile aliyoingia, wale mabaharia hawakuwa wamekosa, wale wasafiri hawakuwa wamefanya, lakini mtu mwenye dhambi, mtu ambaye anatorokea uso wa Bwana ameingia, naye Mungu akatuma shida. Shida zingine zinatumwa. Watu wengine wanafikiri ni marafiki, wanakuja kwako, wanakuja kuleta shida, wanaleta kutotii kwao, wanaleta dhambi zao na makosa yao na kutomwogopa Mungu kwao. Ile mashua, ile meli yote ikaanza kuteremshwa na upepo. Haleluya! Na Biblia nayo inasema wale mabaharia wakaogopa, wale wasafiri wakaogopa. Ndugu zangu, hata katika kanisa kuna watu ambao wanaogopa Mungu, kuna watu ambao wanasikia sauti ya Bwana, kuna watu ambao wanajihoji, kuna watu ambao wana maswali mengi, wanauliza ni kwa nini jambo hili limetokea, ni kwa nini shida hii. Na mkiangalia, Bwana apewe sifa, kuna wakati ambapo shida zingine zinatokea, maafa mengine, magonjwa mengine, labda ameingia kati yenu mtu asiyemcha Bwana, mtu asiye na mambo yote, watu wanasingizia ni shetani. Wakati mwingine wewe ndiye unayebeba zile power kutumiwa na shetani. Uongo, ujanja, ni kugonjeka, ni safari, ni watu wetu. Kuna wakati mwingine unastahili kusimama na neno la Bwana. Mungu anataka nini ili ufanye mapenzi ya Bwana? Wale mabaharia Wakaambiana kila mtu sasa aanze kuomba Mungu. Kuna wakati ambapo Mungu anastahili kutafutwa. Wakati kama huu, watu wote ni kilio, watu wote biashara, watu wote pesa haziko. Ukiangalia watu wakitoa pesa, hata unaweza kujihoji ujiulize, ni kitu gani kinaendelea? Ni jambo gani liko? Wale mabahariana wakaambiana, sasa imefika kila mtu, hata wewe, aanze kuomba Mungu wake, aanze kuita Mungu wake, aanze kumweleza Mungu wake, tuko baharini, bahari imechafuka, meli inatetemeka, upande huu hakuna pahali unaweza kusikia amani. Ni mabaharia. Labda baharia ndiye aliyekuwa mchungaji wao wa wakati huo, kasema sasa kila mtu. Biblia inasema Yona hakuomba, alikuwa kama yule ndugu. Unajua wakati ambapo nilitangaza siku ya Jumapili nikasema watu wote waitane, iko mtu alinihesabia watu karibu 5 wa kanisa hawa, kaniambia fulani hataomba na hatakuja, fulani hataomba na hatakuja, fulani hataomba. Nilihesabiwa watu na kusema kweli hawakukuja na hawakuji na hawatakuja. Yona amesikia matangazo, mabaharia wote, baharia aliye mbele, aliye nyuma, aliye kando, watu wote. Na Biblia inasema Yona hakuomba, Yona hakulala, hakuamuka. Na fikiri hata yeye hakuwa na usingizi, au huenda ikawa alikuwa na maombi yake. Lakini nahodha, na ndugu nataka uwe nahodha, dada nataka uwe nahodha wa ile meli, pahali ambapo uko na huyo mtu mnakaa na yeye, na huyo mume mnakaa na yeye, na huyo mke ambaye mnakaa na yeye, na hao watoto ambao mnakaa na wao na hawaombi. Ndugu yangu, waulize kuna shida gani? Ni lazima. Na mtu akwambia asikwambie hakuna shida, kwa sababu yale yaliyopo yanaonekana, mtetemeko unaonekana, na kama tetemeko liko, asifiwe. Kuna wakati ilikuwa sijui clashes ya 207 208, wakati watu wote walienda huko kwa polisi. Namshukuru Bwana kwa sababu nilikuwa bado natuza boma, nakaa nyumbani nikimkumbuka Bwana, lakini watu wote walikwenda. Lakini nilisikiaga maombi ya huko. Nafikiri Petro ndiye alikuwa pastor wa chakula, wa maombi, wa kuomba. Unajua shida zikipatikana kila mtu wewe ni pastor wake. Pastor wetu niombee, pastor niombee, pastor. Watu wakaomba, watu wakalia pale kwa kambi. Mshele ikiletwa na mtu alikuwa analeta, ilikuwa kama dhahabu. Watu watiifu sana, wanapanga laini, watu ambao wanaona shida. Hakuna mtu ambaye yuko kwa kambi anaweza kuwa amelala, labda awe amerukwa na kichwa. Na walikuwa wakiamchana. Ndugu yangu na dada wangu, Yona alilala, nahodha ametoa amri. Nahodha wenu sasa ni mchungaji wenu, nahodha hawa mahodha na wanahodha wengine akasema kila mtu aamke, na kila mtu azungumze na Mungu wake, na kila mtu aite Mungu wake, na kila mtu aite Mungu. Wanasiasa wana miungu yao, wana wakubwa wao, lakini Mungu afike. Yona Akarudi pahali. Biblia inasema ya kwamba Yona akajiweka pahali akalala. Mstari wa 6, Biblia inasema nahodha akamwendea akamwambia, una nini wewe ulalaye usingizi? Hakuambiwa aendelee kulala, aliambiwa amuka, huu ni wakati wa kuamuka. Praise the Lord. Apewe sifa Bwana. Huu ni wakati wa kuamuka, na huu ni wakati wa kuamsha mtu ambaye analala. Mtu ambaye hataki kuamka aamshwe kwa nguvu. Amen. Mtu ambaye, huyu mtu ambaye analala, lengo lake ni meli ianguke. Lengo lake ni meli imalizwe. Lengo lake huyu mtu ambaye analala, ndugu yetu au dada yetu, hatutakii mema, hatutakii tubarikiwe, hataki uamsho. Na yeye mwenyewe, amen, hana kitu. Hakuna jambo ambalo anafanya. Hakuna mtu maskini kama mtu ambaye haombi. Hakuna mtu maskini kama mtu ambaye hamwamini Mungu. Hakuna mtu maskini, ndugu zangu na dada zangu, mtu ambaye hafanyi, wakati wengine wanafanya, amelala kwa usingizi mzito. Amuka wewe ulalaye, na Kristo atakuangazia. Kristo atatukumbuka. Bwana apewe sifa. Nchi haiwezi kuwa na amani kwa sababu ya watu hawa wa siasa. Haina amani, ni kuchafua, inachafuka. Huyu anakuambia mimi ni wa nani, huyu anakuambia haki zake. Wewe nawe mweleze haki yako, wewe ni wa Mungu, na kuna Mungu mbinguni anayelinda watu wote, anayewafikiria. Haleluya! Na anataka kuitwa. Bwana apewe sifa. Biblia inasema kanisa la kwanza la mitume, ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3, lilikuwa na mazoea. Mazoea. Kanisa la mazoea. Haleluya. Mazoea ni jambo ambalo mumeagana, mumesikizana na mnalifanya kwa ushirika. Ushirika wote wanajua huu ni msimu, kwa sababu kuna jambo la kila jambo. Inasema hivi ya kwamba Petro na Yohana walikuwa wakienda pamoja kwenda hekaluni saa, habari yenu, mko kwa hiyo saa ya kukula, saa ya kukwenda kazi, saa ya kuangalia watoto. Habari yenu, walienda saa gani? Wewe walienda saa gani? Saa ya kufanya nini? Haleluya. Hawa walikuwa wamesikizana, wameelewana, na walikuwa maskini, walikuwa hawana uwezo, walikuwa na shida na matatizo, walikuwa wamepungukiwa, lakini walikuwa wameelewana, wamesikizana. Watu wawili hawaendi njia moja wasipokaa na kusikizana. Kuna watu wengine wanatuharamia, wanataka tuwajue wakati wa shida, au wakati wa kukula kile ambacho Mungu ametupa, au wakati ambapo wa kumgoja Bwana. Hawa walikuwa wakienda saa ile waliosikizana wakaelewana. Ilikuwa saa 9, saa za maombi. Na Biblia inasema ya kwamba na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, walimuweka Kila siku, hapana Jumapili. Walimpeleka njia ile kila siku. Kumaanisha nini? Hawakumpeleka saa 9, walikuwa wakimpeleka mbele kabla ya saa 9 kufika. Wanamweka hapo kabla saa 9 bado. Bwana apewe sifa. Muko na Yesu. Peleka shida zako mbele ya Bwana kabla ya saa. Amen. Wale ambao wamezoea kutuita wanatuita kabla saa 9, kabla dakika 15, kusema ni saa 8 na dakika 45, dakika 50. Na saa hiyo ndio umelala, umefungua mdomo, unameza umbu, unameza malaria, na wewe hujali, na ukisikia unapiga kelele. Sasa huyu naye amekuwa si dakika 10, dakika 10 ya umaskini, dakika 10 ya shida na matatizo. Ndugu zangu na dada zangu, hawa waliojua faida ya maombi na faida ya kupewa ya wale ambao walikuwa wakiomba, walikuwa wakimweka mlemavu wao, kiwete yao pale kwa mlango. Haleluya, amen. Bwana apewe sifa. Wakimkondolea Petro, lakini Petro akawaambia, mimi sina pesa. Kama kuna watu ambao wakati mwingine hawana pesa ni waombaji, lakini muujiza wao unapatikana dakika ya mwisho. Haleluya. Unaweza kusikia mtu amepata simu, inaweza kupigwa kulia usiku, usikie umetumiwa shilingi 5,000, 10,000. Sema kweli Mungu, na hii ni kweli, hii ni kweli. Bwana apewe sifa. Amen. Mtu mmoja alinipigia akanitupia pesa usiku, nikafikiri ni simu ya, alitumia na simu ya mtu mwingine, nikafikiri ni kitu kimeharibika, nikampigia saa hiyo nikajua hizo si zangu, rudisha huko. Akaniambia, Bishop, ukiona imekuja na jina langu liko hapo, wewe kula bila kuuliza mtu, ni Mungu amenilazimisha. Nikaongeza maombi kusema abarikiwe. Amen. Wewe utatoka na kung'orota kwako. Sasa shida iko hapa, huyu mtu anang'orota asipewe amani. Huyu mtu Bwana apewe sifa. Unajua sisi wahubiri tunaenda kuhubiri na watu ambao wengine akilala chali, hiyo nyumba hamtarara, atang'orota ha, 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 ha. Sijui ni daktari gani anaweza kufanya, tutamfanya namna gani ili asizidi kung'orota? Anafanyagwa namna gani? Kama hamjui, aking'orota zaidi, enda ushike kichwa yake vizuri umtingize. Sasa ng'orota ingine ikija, utakuwa umechukua usingizi wako. Kama umesungia, abaki na kung'orota kwake. Lakini kama bado anala, tingiza yeye. Hawa watu wakajua Yona ana shida gani. Biblia inasema wakamwendea, wakamuuliza, una shida gani? Hawa wengine wanaomba na wewe huombi. Haleluya. Hawa wengine wanafanya nini? Wanaomba na wewe ufanye nini? Siku moja tulituma watu wetu, kanisa letu la Apostolic la Nigeria. Wale watu ni watu wa kuomba. Wale watu wanaomba masaa 6. Kwa wale ni nyinyi tu mna uhuru Jack. Ati unatoka kule unakuja ukielekea kule? Hapana. Kama wewe ni Asha na utakuja kuongoza watu wa Mungu, piga magoti kwanza, uombe masaa 3. Sasa hakuna hii, mnauliza ni kitu gani kinaendelea? Ni kwa sababu watu wanafanya mambo bila idhini ya Mungu, hawajapewa kibali. Unakuja kuongoza watu Kutusi watu, kuambia haya na hayo, kwa sababu unaongoza watu wa mwenyewe na hujapewa kibali na mwenyewe. Wanaweza kukugeuka wakupige, wakwambie kama zile pepo zilisema, zikasema Yesu tunamjua na Paulo tunamjua, lakini wewe ujitambulishe. Kijaribu kusema sisi na sisi na sisi, hutatambulikana. Enda upige magoti, uambie Mungu, nakushukuru, nimekuja mbele yako, nakushukuru umeniamsha, umenipa wakati huu, unipe kibali ya kuongoza kanisa, hata kama ni dakika moja, hata kama ni ndugu yangu na dada wangu, utasimama mbele ya watu na damu na nyama, watu wanaona na sasa huyu anasema nini? Ni vile tu watu. Lakini ndugu yangu na dada wangu, ukipiga magoti. Sasa wale watu ambao tulituma, tulisikia watu ya Nigeria, they are very rich, wana magari. Mwingine anaomba analeta gari na logbook ampe kanisa, mwingine analeta pesa nyingi. Kule hata hakuna masanduku hii ya kuweka pesa, hakuna. Wameweka huko, imetengenezwa huko, pesa zinaingia kuingia, vitabu vya roho, watu wameomba, wamenenewa, wametajirishwa. Oh, wale watu ambao tulituma huko tukasema watu ombee pesa, angaka gari kamoja au tuwili, wana magari. Wale watu walikuwa wachungaji wetu, wakaambiwa kujeni tumuonyeshe pahali pesa zinapatikana. Wakapelekwa, wakaambiwa piga magoti hapa uombe masaa 3, uambie Mungu unataka, na umwambie na Kenya na Apostolic na nene. Wale watu wetu wamezoea dakika 20. Ole wenu hata dakika 5. Watu wengine watingizwe vichwa. Haleluya, amen. Watingizwe vichwa waamuke. Yona akalazimishwa, amka wewe ulalaye, kwani unalala? Wewe ni nani? Jitambulishe. Ni vizuri kueleza mtu. Na wakati mwingine, ndugu zangu na dada zangu, na hili ndilo kanisa linataka, ni vizuri mtu kusimama kwa kanisa na kueleza watu yeye ni nani, anafanya nini, anakaa wapi, Mungu wake ni Mungu gani, anajitambulisha. Yona akawaeleza. Praise the Lord. Amen. Ukisoma mstari wa 8 anasema, ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yote yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Na nchi yako ni ipi? Nawe ni mtu wa kabila gani? Wacha ndugu, wacha kukaa na mtu ambaye hajielewi, mtu mwelewi. Labda unakaa na mchawi kwa kanisa, labda unakaa na mwizi. Ndio wakati mwingine unasikia kanisa kibeti cha mtu kimefunguliwa, simu imechukuliwa, kwa sababu wezi waliingia mkiingia. Hata kwa mazishi siku hizi wamekuwa na mtindo, wametuambia angalia huyo ambaye mko na yeye. Bwana apewe sifa. Siku moja tulienda na ndugu yangu Sami Eldoret, tukaenda kwa mazishi, ilikuwa watu wengi, tulikuwa tumezika mjomba mwingine. Mtu tunaambiwa tu, mimi nikasikia kama ni kitu kinaguzaguza hapa, pesa yangu yote imetolewa. Kwenda kufanya namna hii, mtu akaona, Mungu akanisaidia, yule mtu akamenya bio, pesa yangu ikabaki. Wewe uende ikawa unakaa na mwizi hapo kila wakati, humjui. Hawa watu wanataka kuelewa, kanisa lielewane. Ndugu zangu na dada zangu, tujuane, wewe ni nani, umetoka wapi, unafanya kazi gani, umeamini vipi, una Roho Mtakatifu? Je, umebatizwa? Je, una tegemeo? Unamgoja Bwana? Wewe ni mtu wa namna gani? Tueleze Mungu wako ni Mungu gani, na nchi yako ni nchi gani? Wewe ni mtu wa namna gani? Watu wengine hatuwaelewi.
Alikuja siku moja tu, utajua wakati ambapo atakuja komaa kuzeeka, mambo yake yaanze kujulikana na kutambulikana. Muulize kungali mapema na umwambie aamuke, aanze kuita Mungu ambaye Mungu tunamwamini. Bwana apewe sifa. Yona akasema mimi ni Mwaebrania na mimi ni mtu mcha Mungu. Praise God. Hallelujah. Si umeanza kumjua ndugu yangu? Hebu niwaambie, hakuna kitu rahisi. Kuokoka ni nguvu, kurudi nyuma ndio rahisi. Kurudi nyuma, ndugu, haleluya. Mtu ambaye alikuwa ameokoka, anaheshima nyumba yake, anaheshimu watoto wake, alikuwa ameanza kutoa fungu la 10, alikuwa mtu ambaye unaona ameanza kurudi nyuma namna, unaona analala. Ukiona namna hii analala, ukiona namna hii alifungua mdomo. Na ako kwa kanisa. Si umuulize wewe ni mtu wa namna gani? Shida yako ni shida gani? Wewe uko na ugonjwa mwingine unaitwa sleeping sickness. Ugonjwa ambao mtu anaweza kuanguka anytime. Yona akawaambia, mimi ni Mwibrania na mimi ni mtu mcha Mungu, na si Mungu hii ya kuokota, ni Mungu wa mbinguni. Haleluya! Hawa watu wanataka kujua. Haleluya! Na Mungu huyo ni yule aliyeziumba mbingu na nchi na vitu vyote ambavyo vinaonekana. Ndipo wale watu wakaanza kuogopa, wakajua shida iko kwa huyu. Asifiwe. Ndio wale watu siku moja wakati wa ndugu wetu Baba Goge ni rafiki yangu sana, Baba Goge na Meitemei. Siku moja wakati ambapo walikuwa wakienda Britain, wakaenda Britain, wanataka kwenda Britain, wanataka kwenda Britain. Sijui tulikuwa wapi pale kwa Baba Goge tukizungumza, tukaambiana hata mimi nataka kujiunga na nyinyi tuende Britain tukatafute pesa. Mnaweza? Baba Meitemei akaniambia, wacha nikwambie Bishop. Siku hiyo sikuwa bishop. Pastor, wacha nikwambie, ile ndege unaingia mimi siwezi kuingia. Nikamuuliza kwa sababu gani na sisi ni wahubiri? Akasema pana, mzigo ambao Mungu amekubebesha ni tofauti na mzigo wetu. Alinifanya nifikirie sana. Ni wapendwa, wananipenda, tunaweza kwenda na wao, lakini wamesema ile ndege, siku hiyo ilikuwa ndege inakwenda, ilikuwa ya Sudan. Kaniambia ile ndege ikienda wewe huwezi kwenda na sisi. Ukienda na sisi tunaweza kuchomewa mbinguni. Ndugu yangu na dada wangu, juana na Mungu, penda Mungu, tii amri ya Mungu na utii vile mabaharia wanavyosema. Haleluya! Kuna kitu kinaonekana, kuna kitu kinataka watu waombe, kuna kitu kinataka watu wamwamini Mungu. Na wewe Yona, haleluya. Biblia inasema hawa watu wakajua, wakamwambia hivi, asifiwe. Mstari wa 11 nafikiri. Basi wakamwambia, tukutendee nini ili bahari itulie? Haleluya. Si uangalie hiyo ndugu yako na hiyo dada yako, umuulize, wewe mama, tukutendee nini ili bahari itulie, kanisa libarikiwe? Si uambie, uliza hiyo mzee, wewe uliza hiyo mzee iko karibu, tukufanyie nini? Wewe uliza hiyo Zakaria. Wewe Baba Joki, angalia Zakaria, muulize tukufanyie nini ili kanisa libarikiwe, ili bahari itulie, ili watu wa Mungu waendelee, ili maajabu. Haleluya. Tukufanyie nini? Asifiwe. Walijua. Wamesema sasa tumejua makosa si yetu mabaharia, makosa ni ya huyu ambaye analala. Wewe ndiye unatuletea shida, wewe ndiye unatuletea umaskini, wewe ndiye umefanya vitu vyote tuvitupe kwa maji, wewe ndiye unafanya tugonjeke, wewe ndiye unafanya tuwe vile tulivyo. Haleluya. Tukufanyie nini? Wamesema tuwafanyie nini? Wamama mumeulizana tuwafanyie nini? Sasa kama hawana jibu, mwambie tutakuamsha. Haleluya.
Amen. Ndio kuona mutirera ithe wa Bire ni mukumwita. Mwire nake ni egukira. Ithe wa Bire nawe ni ugwitwo. Tutakuamsha uje au urudi nyuma. Bwana apewe sifa. Tutaamsha watu yote. Hata mimi mniamshe, hata mimi niwaamshe. Haleluya. Tukufanyie nini? Bwana apewe sifa. Mwambie nisaidieni kuniamsha. Eleza huyo. We Harrison ndona muda wa kwira. Mwambie tu nisaidieni aseme nisaidieni kuniamsha. Amen. Waliamshana, waliitana. Wewe mama ita mke mume wako, wewe mume ita mke wako, wewe rafiki, tutaamshana. Haleluya. Biblia inasema yeye aliwaambia neno mzuri sana. Mliokuwa 12 walisema nini? Apelekwe nyumbani akalale. Alisema nini? Apelekwe wapi? Wewe sikia, alisema apelekwe, achukuliwe afanye nini? Wewe Mwangi, tutachukua tukutupe, tutatupa watu. Kuna watu ambao kama samaki zitawakula ziwakule, kama samaki zitaamua ziwapeleke pwani ziwapeleke, lakini hatutakubali meli ianguke wewe ukiwa unakaa ndani. Amen. Kuna watu tutaambia watoke. Amen. Juzi niliambia wanaume hapa wadogo, nikawaambia kuna watu tutawaambia si wa ushirika. Watu tutawaambia hatuwajui. Watu tutaambia walitumwa na shetani kuja kulichafua kanisa, kuja kuharibu imani yetu. Hawa watu wanastahili kuchukuliwa na kutupwa. Haleluya. Unafikiri siku ambazo hutakuwako tutafunga kanisa, watu hawatakuja? Tutakuja na tumsujudu na tumuinue na tumtukuze. Haleluya. Wale wakasema amen. Wakasema hii meli tuirudishe pwani, tuirudishe kule. Haleluya. Na Biblia inasema hawakuweza. Kuna mambo tutajaribu kufanya na hatutaweza kwa sababu yako. Tuna ufufuo, tuna mambo ambayo tunataka kufanya. Tuna kanisa lililo hai, kanisa linaloonekana, ambalo ni lazima watu wote waonekane, lionekane linatembea, lionekane lina uponyaji, linaonekana lina ishara na zile ahadi ambazo Mungu wetu alituahidia. Haleluya. Lakini haitatendeka Jona akiwa ndani ya meli hii. Haleluya. Ni lazima Jona aitwe na Jona aitike na Jona akubali kubadilika. Amen. Ni lazima. Bwana apewe sifa. Walipojaribu, wakajaribu, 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 lakini bahari ikazidi kuchafuka. Bahari itatulia kanisa likiwa na waombezi, kanisa likiwa na watu watiifu, kanisa likiwa kuna linajua na linakumbuka kuna Mungu aishie milele na milele. Haleluya. Mungu aliyetuita, Mungu anayetujali, Mungu anayetukumbuka, Mungu anayetusaidia. Haleluya. Na sasa ni lazima tuelewane, tutafanya nini? Kuna pahali ambapo panafika watu waelewane. Bwana apewe sifa. Sasa hapa panataka mkutano wa Yona, mkutano wa mabaharia na wale watu ambao wanataka kukwisha. Wakaambiana hivi. Haleluya. Amen. Amen. Hebu nisome 14 na 15. Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, Wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Sasa hapa ni masikizano, maelewano na kukata kauli. Basi wakamkamata Yona. Haleluya, amen. Unajua shida ya kanisa, wakati mwingine kanisa lina huruma zingine zisizo za Mungu. Mliokuwa? Amen. Kuna huruma zingine zisizo za Mungu. Amen. Biblia inatuambia habari ya Sauli. Mungu akamwambia Sauli, amen, na kutuma kwa Wamaleki, na ukienda kule angamiza, maliza watu, maliza wazee, maliza mama, maliza vijana, maliza kondoo, maliza kila kitu. Mungu akisema amesema, na wewe huna huruma kupita Mungu. Saulo, haleluya, akinya kuu kwa Amaleki ekire atia? Alifanya nini? Haleluya. Sauli alipofika kule, mtu wa kwanza kukutana naye ni mfalme wa Amaleki. Aga etagwo Agagi. Nĩ mwamũmenya? Nĩwe mũtiririkanaga. Akasema hata kama hii Mungu alisahau, huyu hataki kufa. Huyu hapana. Amen. Akaangalia, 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 akakuta makondoo kule. Amen. Amen. Unajua kuna wakati mwingine sijui Baba Geshia anaweza kukumbuka na watu wengine hapa. Wakati mwingine tulikuwa na bidii tunafunga hapa siku 7. Ni hii siku moja tunamuita mnaleta shida yenu, sababu ni kama watu wamekataliwa mbinguni. Lakini tulikuwa na watu tunawalazimisha ni lazima tuombe, tuwe kwa maombi. Sasa wakati huo wadada wale walikuwa wazuri sana, hakukuwa na shida kama hii. Wanatuletea nyama kuku, wanatuletea mayai, wanatuletea nyama kaanga, wanatuletea hii. Sasa kuna ndugu tulikuwa tukimwambia hii chakula ni mpaka atatemea mate. Egoita rota akehoya Mungu Baba, oh, saidia baba. Hata maombi hawezi kumaliza. Kuna watu ambao lile ambalo wanatakiwa wafanye hawafanyi. Saulo akamkamata Agagi. Saulo akakamata kondoo walionona. Haleluya. Wakati ambapo walikuwa wakitoka, mtumishi wa Bwana anasikia. Hii kitu gani nasikia? Kitu gani hiyo? Hiyo ni mlio wa kondoo. Hiyo ni beberu. Na mfalme mumeokoa. Biblia inasema Mungu akamwambia Samueli, nimejuta. Nimejuta kuchagua huyu mtu ambaye anarudi nyuma, mtu ambaye hashiki neno, mtu ambaye anabadilika, mtu ambaye kama wewe. Amen. Ndugu yangu na dada wangu, usipotusikia usifikiri Mungu utamsikia. Haleluya. Usipotusikia wewe hujaona Mungu. Mungu unayeona ni huyo yuko karibu na wewe, ni huyo mtumishi, ni huyo mzee, ni huyo kiongozi. Na ujari wewe ujari. Hawa watu wakasema, sasa ikiwa wewe Yona ndio mwenye shida, wewe shida iko. Bwana apewe sifa. Haleluya. Biblia inasema hivi, mstari wa 15 nikimaliza. Basi wakamkamata Yona, wakamtupa baharini, Nayo bahari ikaacha kuchafuka. Hii bahari itatulia ukisukumwa baharini. Hii bahari itatulia tukikwambia wewe si mmoja wetu. Hii bahari itatulia tukikwambia wewe muogopi Mungu. Hii bahari itatulia tukikwambia kile Mungu anachotaka ufanye ufanyi. Amen. Uliokuwa hii bahari, baraka tutamiminiwa. Ndugu yangu, tukikuamsha uamuke. Najua zamani tulikuwa tukisema akiniita nitaitika. Haleluya. Akinituma nitakwenda. Haleluya. Kila kitu ataniambia. Bwana apewe sifa. Hakuna Mungu mwingine atakaye kuja atoke mbinguni azungumze na wewe. Tunazungumza na wewe kwa niaba ya Mungu. Tunakueleza. Haleluya. Tunakueleza bahari itatulia, nyumba yako itabarikiwa, watoto wako watabarikiwa, wewe mwenyewe utazingirwa ukitusikia. Sauti inasema nini? Haleluya. Amen. Wanaume tukutane, tuzungumze vile tutakavyomtumikia Bwana na vile tutakavyofanya, tuelewane. Amen. Watu wawili hawaelewani wasipokubali wakakaa pamoja. Hata hizi nyumba tuko. Haleluya. Mhubiri anasema kuna wakati wa kila jambo. Kuna wakati wa kukula, kuna wakati wa kuzaa, kuna wakati wa kukufa, kuna wakati wa kila jambo. Hata boma yako, hata nyumba yako, wewe mama. Ndio watu wanasema nyumba inabomoka. Kwa nini? Nyumba yangu imebadilika. Kwa sababu mumekubali kukaa watu wawili wasioelewana. Watu wawili hawakai nyumba moja wasipokaa wasikizane, waelewane, na waanze kupanga mipango na waelewane. Haleluya. Na ndipo Suleimani akasema, haleluya, pahali popote pasipo maono. Maono ni plani ya maisha yenu. Sasa huyu baba anakaa hapa, mama anakaa kitchen, hawasikizani, hawaelewani. Kuna wakati wa kila jambo. Hata katika kanisa kuna wakati wa kila jambo. Kuna wakati tusiombe, kuna wakati tusiimbe, kuna wakati tukae pamoja, tuzungumze, tuelewane. Haleluya. Ili majina yetu. Amen. Majina katika kitabu cha mwisho cha Malaki, wale watu ambao walisikizana wakazungumza pamoja. Amen. Mstari wa 16, Malaki 3. Ningeacha pale mbele, lakini wacha nisome tu mstari wa 16 kwa sababu nazungumza kuhusu wale watu waliokubali kukaa pamoja. Wale watu wakazungumza, wakasikilizana, wakaelewana, wakasema vile tutakavyofanya, vile tutakavyoomba, vile tutakavyokutana, vile tutakavyojenga, vile. Ikiwa hutaki shida zije kwako, enda pahali ambapo watu wawili watatu. Biblia inasema ndipo wale waliomcha Bwana. Sio watu ambao hawamchi Bwana, sio watu ambao hawaokoki, sio watu ambao hawatafuti ufalme, sio wale watu ambao hawana tumaini. Ndio wale watu wanaomcha Bwana, waliomcha Bwana, waliookoka, wakasemezana wao kwa wao. Hapa si roho, hao ni wao kwa wao. Palipo wawili au watatu wamekutana kwa sababu ya neno, wanasikizana. Asifiwe. Tutafanya nini? Tutafanya nini?
Kuamsha watoto wetu? Tutafanya nini kuelekeza watoto wetu kwa Bwana? Tutafanya nini waume wetu wamgeukie Bwana? Tutafanya wale watu wakasikizana. Hamwezi sikizana kwa kanisa na nyumbani hamujasikizana. Katika kitabu cha Timotheo, mtu ambao anachaguliwa awe kiongozi, awe amezungumza nyumbani, anazungumza na mke wake vizuri, anazungumza na watoto vizuri, wanasema tufanye nini, tutajipanga. Hata huo mtu katika uzee wake mliokuwa. Amen, asifiwe. Hamjambo? He muthee wĩrĩgĩte gũkua haha haha adadarusi haha mwamwĩtaga ũ? Mũthee warĩ hau mũkũrũ tu. Tigai kũmũgweta twakĩrĩ o wanyu ĩ. No atĩrĩrĩ, hata Biblia inasema usikubali kukufa bila matumaini na kujipanga vizuri, vile utakavyokaa, vile mtakavyoishi. Mungu akiwajalia mtakaa. Watu wawili, kanisa zuri ni la watu ambao wanashauriana, nyumba nzuri, wazee wazuri, haleluya, ni watu ambao wanamcha Bwana, wanasikizana, wanaelewana wafanye jambo gani. Amen. Ndugu yangu, usiwe kama Saulu, mtu ambaye ako kwa kanisa na amekataliwa. Umekataliwa, Mungu hataki kukuona. Amen. Hapo ndipo neno lilitoka likasema ya kwamba kutii ni bora kuliko kuokoka. Kwa sababu hata sisi tuliokoka tulipotii neno. Ukiona mtu ambaye hatutii hajaokoka. Mtu ambaye asifiwe. Kuna wakati, sorry nimalize, sitasema lingine. Kuna wakati ambapo tulikuwa tukifundisha wamama wakae na kitambaa, akae mzuri. Sasa mama moja alikuwa ni mshirika wetu mzuri sana, na mtoto wake mdogo msichana alienda nyumbani akamuuliza, yeye ndio alikuwa akiniambia, akamuuliza, na wewe mama unasikiaga vile wanahubiri? Akasema ninasikiaga. Unasikiaga namna gani? Wewe husikii wanasema kanisani usiende bila kufunika nywele kichwa. Usikiage na wanahubiri, hata sisi tunasikia, na ni nyinyi wa mama. Sasa ile mama akamwambia mtoto, digiria wewe, acha kelele. Huyo mtoto kama ni hesabu huyo mama alikuwa anafanya, asifiwe, angalipita. Mtu ambaye hatii, mtu ambaye hashirikiani, watu ambao hawakai wawili, ndugu zangu na dada zangu, ni hasara juu ya hasara. Haleluya. Mtu ambaye hajiangalii, yeye hajiangalii, hajipimi, haangalii amesikia nini. Ndugu yangu na dada, don't waste your time kuja kanisani na huna tumaini la uzima wa milele. Pahali ambapo unakaa hapo, unatakiwa uondoke, pakae mtu ambaye atasikia neno, awe anasikia neno na anangoja Bwana. Lakini kama wewe ni muasi, ni Yona, ni mtu ambaye habadiliki, ni Sauli, ni mtu ambaye hajengwi na neno. Neno la Bwana lisipokujenga, hata sisi tutakuwa tukifanya kazi bure. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hata sisi pahali tumefika ni kwa sababu tumesikia neno. Haleluya. Na neno tumelitii. Bwana apewe sifa. Tunamgoja Bwana, hatujamuona, lakini tunaona maajabu yake. Anatuonyesha ishara. Tunaona mambo mengine, tunajua kuna Mungu. Hawa watu walitaka kujua, wewe ona. Wewe, hebu niwaambie, kama Mungu alikuwa anakaa Mombasa na anakubali watu tumuulize maswali, nafikiri kwake hakungepata nafasi ya watu kuingia. Kila mtu angalitaka nijue sababu ya hii, nijue sababu ya huyu mshirika, sababu ya huyo dada ambaye anasikia.
Yeye hana ushuhuda miaka yote, yeye haokoki, yeye habadilishwi na neno, yeye hakuna kitu, anakaa vile alivyo, vile alivyokuwa miaka 10 ndivyo alivyo. Ndugu zangu na dada zangu, amen. Ebuni tumtafute Bwana maadamu anaweza kupatikana. Ebuni tuitane, tuamshane. Yesu Kristo alimwambia Petro, shetani anawataka nyinyi nyote, haleluya, awatingize kama vile Bwana apewe sifa. Lakini akamwambia, lakini wewe nimekuombea, haba wengine wote wakitingizika, wewe uwe umesimama imara. Ndugu yangu na dada wangu, ombi langu kwako ni wewe uwe umesimama. Amen. Asifiwe. Ndugu yangu na dada wangu, nikimaliza, ukitoka kanisani, kama wiki hii hujaitwa na mtu, tafuta mtu wa kukuita, rafiki yako. Amen. Wewe mwanaume, kama wiki hii hujaitwa, uamke kwa maombi. Hata kama utaomba dakika 5 ulale, faida au hasara ni kwako, lakini tutakuamsha. Amen. Waliulizana tufanye nini ili hii meli na bahari itulie. Yona aamushwe, atoke pahali ambapo amejificha, na wakati ambapo iliendelea kuchafuka ikasemekana atupwe. Sitaki ifike pahali pa kukutupa, nataka pafike pahali pa kukuamsha. Haleluya. Kwa sababu pahali ambapo tutakutupa huenda ile samaki isipatikane ya kukupeleka pwani, ya kukupeleka kwenye nchi. Dunia itakumaliza. Na muda uliopo ni wa kukwambia amka wewe ulalaye. Kristo anataka kukusaidia. Usijione wa maana, usijione unafaa sana, usijione wewe ni mtu unajua kuna watu ambao watu wanaogopwa. Kuna watu ambao wanaogopwa. Ukiwa na jambo unataka kumsaidia, mnaulizana ataambiwa na nani? Yesu kweru no, kwa sababu ni kama chui inaweza kukukura. Bwana apewe sifa. Wacha aambiwe akukule. Mwambie amuka, amuka. Na ukijua yule ambaye haamushwi, wewe niambie, mimi nitakuwa na nafasi nikae, au niambie wazee wachungaji tukuamshe. Ukitaka kubadilisha kanisa, sababu tunakuamsha sana, badilika mapema. Ni kuamuka, kuamsha. Hawa watu hawangesikia, hata kama Yona angewapa pesa, aliwaambia na utashuhudia. Wakati mwingine wapendwa, tutakuja utatupa ushuhuda wako. Bwana apewe sifa. Iko ndugu mmoja tulikuja tukamwambia atupe ushuhuda, akatupa ushuhuda. Sikumjua wewe ni nani, wewe ni nani, wewe umetoka wapi, unaelekea wapi, unakwenda wapi. Hii watu wanaokoka bila ushuhuda. Wenda ikawa wametumwa Ninawi na wanakwenda Tarshishi. Wameambiwa waokoke, wameambiwa wawe na msimamo na wamekataa. Bwana awabariki, Bwana awaamshe, Bwana awasaidie. Na wale ambao hawana roho ya utiifu, Bwana aweke roho ya utiifu ndani yao. Bwana awabariki. Si nimemaliza? Amen. Iko maneno mengine?